Taifa. Hapa tuko wachache tu kutokana na shughuli yetu, lakini tuko wengi sana, na kila chama wana mabaraza ya wanawake ambayo hutangulia kukutana kabla mabaraza makuu ama mkutano mkuu kufanyika, ili maamuzi wanayochukua wanawake yaweze kuzingatiwa.
Nirudie tena na tena, hawa ni wawakilishi wa wafanyakazi, viongozi wa wafanyakazi wanawake kutoka kuanzia kwenye matawi. Kila tukiunda tawi huwa tuna wawakilishi wetu kule kwenye matawi, na kwenyewe wanasimamia haki za kina mama, za wanawake. Mikoani, kwenye vyama ambavyo vinakwenda ngazi ya mkoa na kuna vyama vyenye ngazi za wilaya kama chama cha walimu, wana nafasi kule, wanawake wana wings zao kule, mpaka taifani kama mnavyotuona. Lakini bahati nzuri tuna wing ya vijana na tuna wing ya watu wenye ulemavu. Nikuombe sana ili nililete kama ombi kwako, kwa sababu ni mahala ambapo sasa panakugusa. Pale tutakapoweza kuunganisha wings hizi zote tatu, ikawepo wing ya kina mama, wing ya vijana na wing ya wenye ulemavu. Kule kwenye vijana nako wakina dada wapo, ndio hapo tunaanza kuona sasa tumewaacha hawa mama wanaanza kutuzidi, kwa sababu tukikaa jinsi tulivyo watakuja, utaona wanaume wachache kwenye huo mgawanyo, lakini ndio hali halisi, huwezi kukwepa. Kwa hiyo kama likiwezekana, Mheshimiwa Naibu Waziri, kupitia ofisi yetu ya msajili pia yuko hapa, alifahamu hilo, mlibebe na sisi tutawapa ushirikiano mkubwa kwa kushirikiana na wenzetu wa ATE. Tufanye edha ni tuite ni mkutano wa pamoja utakaokuwa na mafunzo ndani yake na kuwapa moyo wenzetu waendelee kuchapa kazi na kuinua sekta mbalimbali. Maanake wanavyokuwa watakavyokuja kwa wakati huo, hatutaongelea wings zao tu, tutawaongelea wao kama kiongozi. Niseme tu tulibebe hili, na sisi kama TUCTA, katibu mkuu wangu yuko hapa naye amelisikia. Tuweke utaratibu wa ushirikiano kati ya TUCTA na serikali bila kuwasahau wenzetu wa ATE.
Siku ambayo tunafanya katika wiki hii ni wiki ya maadhimisho kuelekea maadhimisho ya siku ya wanawake ambayo inaadhimishwa dunia nzima tarehe 8 mwezi wa 3, na ina sababu ya kufanya hivi. Kuna wenzetu wengi walikutana na madhila siku za nyuma na ikawa ni wakati sasa wa sisi kuweza kuyakumbuka. Lakini nipende kusema kwamba yale madhila yalifanyika muda mrefu na tumekuwa tukiadhimisha kwa ajili hiyo, lakini ifike wakati tubadilishe. Maana yangu ni nini? Siku hii itumike kama siku ya kufanya tathmini. Yaani tunapoadhimisha tufanye tathmini ya tulikuwa wapi huko tulikotoka, sasa hivi tuko wapi na tunataka kwenda wapi, na huko tunakotaka kwenda tuweze kufanya nini ili tuweze kufika ambako tunataka kufika. Tukiangalia kauli mbiu zetu pale zote zinazungumzia masuala ya uongozi, sababu huwezi kulinda haki za mwanamke kama huna nafasi ya kufanya hivyo. Lakini kauli mbiu ya serikali na yeye anasema wanawake katika uongozi iwe ni chachu ili kuweza kuleta usawa kidunia. Tunawezaje kuwa chachu? Tunawezaje kufikia hapo? Ili tuweze kuitekeleza ni lazima tukubaliane kwamba tunashukuru sasa hivi viongozi wanawake wapo, na siku hizi tumepunguza kulialia ile wanawake tuwezeshwe, wanawake tuwezeshwe. Siku hizi tumeipunguza na ikiwezekana tuiache. Lakini wanawake ambao wanapata nafasi ile walioipata katika nafasi za uongozi, basi kama itatumika vizuri kwa kusaidia wanawake wengine walio chini, kuweza kuwashika mkono, kuwavuta huku waliko, wakawanyanyua, kuwafikisha sehemu fulani, hiyo ndio njia ambayo inaweza ikawa chachu ya kuleta usawa kidunia na si vinginevyo. Ikiwa mwanamke amepata nafasi na ile nafasi akaitumia kukandamiza wengine, hatutoweza kufikia hiki ambacho tunakiandika pale ama tunakisema kila siku, tunataka 50 kwa 50, tunataka wanawake wafike wapi. Kwa ni lazima sisi kwanza tukubali kwenye mioyo yetu na akili zetu kwamba tubadilike. Nafasi unaoipata usiione kwamba ni ya kwako peke yako. Nafasi hiyo ni ya wanawake wote. Huwa napenda kumquote Madeleine Albright. Siku moja alisema, "There is the place in the hell for the woman who has the chance of helping women and she doesn't do that."
Kuna nafasi kuzimu ya mwanamke ambaye ana nafasi ya kuwasaidia wanawake wengine na hafanyi hivyo. Kwa nafasi yake ipo kuzimu. Kwa hiyo tuikatae hiyo nafasi.
Mimi nawapigia tu chapuo wanawake wenzangu hapa ili muendelee kuwafikiria zaidi, lakini nimefurahi sana ushirikiano huu ambao mmeufanya. Pengine mngesema leo ni siku ya wanawake, waende tu wao wenyewe, sisi tunabaki nyumbani, Mheshimiwa Rais tubaki zetu na katibu. Lakini nimewaona hata kuserebuka, mmeserebuka hapa na wao, mambo kwa kweli yamekuwa mazuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, safari inayofuata katibu, rais, kama bado ni wanaume, Mungu akipenda, washoneni na wenyewe mashati ya vitenge, wavae wapendeze, tuwe sare. Na mimi nawashukuru pia sana kwa sare, nimeipokea na nimeshukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wa kongamano hili zuri, kauli mbiu hii pia inaakisi namna jamii inavyotambua umuhimu wa mwanamke katika kujenga na kukuza uchumi wa nchi. Hakika ni jambo la kushukuru kwamba serikali pamoja na wadau wengine kama taasisi zisizo za kiserikali na wanaharakati mbalimbali wamesaidia kuongeza uelewa kuhusu masuala ya jinsia katika jamii pamoja na kukuza harakati za kiuchumi kwa wanawake kunakopelekea kuongeza kipato katika ngazi za kaya, jamii na taifa kwa ujumla. Lakini vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, kauli mbiu hii inaenda sambamba na azima ya serikali ya awamu ya tano ambayo inaelekeza nguvu zake katika kujenga uchumi wa viwanda kwa kuifanya Tanzania iwe miongoni mwa nchi zenye uchumi wa kati wa juu. Katika kutekeleza azima hiyo, kuna kila sababu za kuhakikisha wanawake wanashiriki kikamilifu kwa kuwa wanawake ni msingi wa mabadiliko ya kiuchumi. Kwa hakika uelewa wa kutosha kwa jamii nzima utasaidia Watanzania kutambua nafasi za mwanamke na mchango wake katika maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kauli mbiu hii ni muhimu kutokana na ukweli kwamba pamoja na jitihada mbalimbali za serikali, bado mpaka sasa wanawake wengi wanakabiliwa na umaskini wa kipato cha chini kutokana na aina za kazi wanazofanya katika ajira. Ni wazi kwamba lengo la kupunguza umaskini, kukomesha njaa, kutoa haki na kukuza maendeleo ya kijamii na kiuchumi kwa watu wote katika mabara yote duniani halitafikiwa kama wanawake hawatawezeshwa kiuchumi. Na mimi napenda nitoe rai hapa, wanawake wenzangu wote na wafanyakazi, tuendelee kujiimarisha katika eneo pia la kiuchumi ili tuweze kufika mbali zaidi na tuweze kutoa mchango wetu. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais pamoja na mwenyekiti walikuwa wameomba kwamba pengine tufanye kikao cha utatu kati ya TUCTA, serikali na ATE. Mimi niseme kwa niaba ya waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, nimelipokea na niseme ni kati ya eneo ambalo Mheshimiwa Waziri anajipanga kulifanyia kazi kwa haraka sana,